Utaratibu huu unaotumika sasa unaitwa ugawaji wa vitambulisho kwa umma na ulizinduliwa Oktoba mwaka huu. Na mapema vitambulisho vilianza kugawiwa katika mikoa ya Lindi, Mtwara, Kigoma, Kagera na Mara. Na sasa ni zamu ya mikoa ya Dar es Salaam, Mbeya, Kilimanjaro, Morogoro, Ruvuma na Arusha. Lengo likiwa ni kuongeza kasi ya ugawaji na kupunguza malalamiko ya wananchi yatokanayo na ucheleweshwaji wa vitambulisho.
Kwa mujibu wa utaratibu tulioweka kwamba tunapoanza kugawa vitambulisho kwenye mikoa hiyo na kwenye wilaya hizo zinazohusika katika mikoa hiyo, maana yake ni kwamba katika kila eneo tumeweka kwamba zoezi linapoanza la ugawaji, basi tumetoa muda wa siku 14 kwa wananchi katika eneo husika kujitokeza katika ofisi za serikali za mitaa, ofisi za vijiji, ofisi za vitongoji na kwenda kuchukua vitambulisho vyao ndani ya siku 14. Baada ya hapo vitambulisho vilivyosaliwa baada ya kugawa sasa kwa wananchi, makini zoezi maalum, vitambulisho ambavyo vitakuwa bado havijachukuliwa hivi vitarudishwa kwenye ofisi za wilaya husika, na mwananchi yeyote ambaye atakuwa hajachukua kitambulisho chake katika muda huu ambao umepangwa, basi atalazimika kwenda kwenye ofisi ya usajili ya wilaya alikojisajili.
Baada ya maelezo hayo tukazungumza na mwenyekiti wa mtaa wa Kinondoni Shambani.
Tumelipokea tangazo la serikali kwamba vitambulisho vya NIDA vinatakiwa vyote vya wakazi wetu au wananchi wetu watakuwa wanavipata serikali ya mtaa, na hivi tunavisubiria, na leo hapa mpaka sasa hivi hatujatoka ofisini, tunasubiria hivyo vitambulisho ili wananchi wetu waweze kuvipokea hivyo vitambulisho.
Je, swala hili limepokelewaje na wananchi?
Kama ni hivyo itakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu napata shida, kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo natakiwa nifanye kupitia kitambulisho inakuwa ni shida. Kwa hiyo kama itakuwa vimetoka itakuwa ni bora zaidi.
Na tunafurahia tu utaratibu ambao umeanza, kwa sababu unakuta hapo ameshapanga kwenye alphabet order, kwa hiyo inakuwa ni rahisi kuangalia kama cha kwako kijafika, wanakujulisha tu kwamba utakuja kupata kitambulisho chako.
Na hatua ya kwanza nimefika, wakanikaribisha, tukacheki kwenye ile listi ya majina. Bahati nzuri tukaliona haraka haraka na wakanisaidia kutafuta.
NIDA imejipanga kugawa zaidi ya vitambulisho milioni 10 ambapo kila raia aliyetimiza sifa na taratibu za usajili na mwenye namba za utambulisho wa taifa anapata kitambulisho chake ifikapo Machi 2024. Rebecca Mbembela, Azam News, Dar es Salaam.